Sawa? Yaani Simba leo imekwenda kupiga polisi na mbwa zake. Polisi na mbwa zake chakali. Bakari na Beko wamefungwa Singida huko. Yaani msiba umetokea Singida, waliofariki wako Dar. Amini ninachokwambia.
Tuzungumzie mchezo wa Simba umetamatika kwa goli 1-0. Kwako mchezo umeonaje? Performance ya wachezaji wa Simba umeonaje?
Yeah, imekuwa ni mechi ambayo bora kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba hatukuona kwamba kuna timu ambayo inacheza kwa kujilinda kizamani, lakini ubora wa Simba ndio ambao umekwenda kuamua game, kwa maana ya kwamba Simba imekuwa na siku nzuri kazini hii leo kuweza kutumia chance moja na kuweza kupata goli ambalo limepelekea kuwa ushindi muhimu sana kwa Simba, kwa sababu kama Simba isingeshinda katika mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars, manake mazingira yangekuwa ni magumu sana kwa upande wao, lakini mpaka dakika hii manake Simba anakwenda katika mwaka 2025 ikiwa kileleni, hata kama ikitokea Young Africans ikishinda goli 80, lakini bado ni kwamba Simba Sports Club itakuwa iko kileleni. Yes, katika kipindi cha kwanza niliona kabisa ubora wa Simba kwa hali kubwa sana, licha kuwa Singida Black Stars walifanya majaribio kulingana na quality ambayo wako nayo, lakini ni uimara na ubora wa Simba Sports Club kushindwa. Simba imekwenda kuwafanya Singida Black Stars kutopata goli. Sawa. Nadhani kuamka na siku nzuri kazini. Na mapema jana niliweka wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo Simba watakuwa kwa navyo makini hasa ni katika eneo zima la kujilinda. Simba walikuwa na makosa mengi sana, na bahati nzuri leo hii wamekuwa na siku nzuri kazini, lakini haikuwa siku nzuri kazini kwa Singida Black Stars, hasa kwa striker ambao ni top scorer kwa hivi sasa Elvis Rupia ambaye ana goli zake 7 kama sokosea au 8 mpaka dakika hii. Unaona amekuwa na ubora mkubwa zaidi, shot on target zake zote sawa. Ni pongezi kwa golikipa namba 1 wa Simba Musa Kamara ambaye amekuwa na kiwango bora mno msimu huu mpaka dakika hii. Golikipa bora ukimtaja kitakwimu ni Musa Kamara namba 1. Golikipa namba 1 mpaka dakika hii kwa ubora ni Musa Kamara kitakwimu kwenye ligi yetu msimu huu mpaka dakika hii. Hakuna golikipa ambaye anamfikia kwa takwimu zake, kwa maana kwamba kuwa na clean sheet. Hii leo amekwenda kuongeza clean sheet nyingine, maanake ana clean sheet 10 plus. Hii haiji from nowhere, na ni moja kati ya golikipa ambaye amekuwa na save kubwa sana. Ushindi wa Simba kwenye mechi takribani zote ambazo amecheza, asilimia kubwa ni uimara na ubora wa golikipa Musa Kamara Spiderman Pin Pin ambaye amekuwa na ubora mkubwa. Na niweke tu wazi kwamba kupitia Choice kwamba Simba Sports Club kipa wanaye. Simba Sports Club kipa wanaye. Lakini Nabii Elia Mpanzu, yes, amekuwa na kiwango bora. Licha kuwa kocha alikiri wazi kwamba fitness yake kama haiko bora kucheza dakika 90, lakini mpaka dakika hii Nabii Elia Mpanzu amekuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kwa Singida Black Stars wamekuwa wako bora, lakini ambacho kimewagharimu kucheza na mwamuzi. Yaani wao waliamini kwamba kauli ya msemaji wao aliyeiponza Singida Black Stars kufungwa leo ni afisa habari wao Musa Masanza. Kauli yake ya kuiona Simba ni kama timu ndogo sana, ndio matatizo yamekuja hapa. Na ndio maana wachezaji wa Singida Black Stars wengi walikuwa wakihamaki hamaki uwanjani, hasa kumfuata mwamuzi, kumzongazonga. Unaona kabisa wanafanya faulo za kipuzi kabisa, lakini mwamuzi Shomari Lawi akitoa maamuzi yake wanakwenda kumwataki. Kwa nini? Kichwani mwao kauli ambayo ilikuwa inatembea ya Hussein Masanza. Hussein Masanza ndio ameyataka yote haya. Kusema wanakwenda kucheza na Simba ni academy, ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Lazima uzungumze discipline ambayo ni bora kwa opponent wako. Sikia, wakati nazungumza na Maalim Ahmed Ali, meneja wa habari wa Simba, alisema tena kupitia HQ, tunakwenda kucheza mechi ambayo ni ngumu kwa sababu ya ubora wa Singida Black Stars. Aliwaheshimu, hakuzungumza kejeli. Sawa, lakini afisa habari wa Singida Black Stars yeye akasema wanakwenda kucheza na academy. Sasa academy ya Simba leo imepata pointi 3 muhimu.
Kauli yake ndio imeiponza Singida Black Stars. Lakini mbali na hayo tu, ubora wa Simba ndio ambao umekwenda kuamua hii game. Sawa. Lakini kitu kingine, ubora wa mtu kama Jean Charles Ahoua, naendelea kusema tena, mpaka dakika hii Simba inamaliza raundi duru la kwanza, si ndio?
Yeah.
MVP kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye raundi ya kwanza ni Jean Charles Ahoua.
Wewe.
Si kitakwimu shake. Yaani wewe fuatilia, fanya research yako, usitangulie tu kucomment ujinga. Wewe nenda kaangalie Jean Charles Ahoua ana assist ngapi, ana magoli mangapi, alafu utakuja kusema kweli ulisema. MVP mpaka dakika hii ni Jean Charles Ahoua. Kitakwimu mpaka dakika hii amekuwa na kiwango bora sana. Huyu amekuja kufundisha namna gani ambavyo namba 10 anataka kucheza. Sio kanzu dalizi tobo, no. Anakuja kwenye matukio muhimu. Anaitwa Jean Charles Ahoua, MVP wa Cote d'Ivoire mpaka dakika hii ni MVP wa duru la kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Duru la kwanza MVP Jean Charles Ahoua.
Sasa huyo huyo Ahoua, wengi wanaomsema kwamba kiwango chake bado anafanya mengi mazuri, lakini bado wanaendelea kumbeza, bado hatujamuona. Shida ni
Wanaosema Jean Charles Ahoua kiwango chake bado ni watu ambao hawajui mpira. Walitaka apate kadi nyekundu awe na kadi nyingi za njano. Unataka Jean Charles Ahoua afanye nini? Kwa sababu leo unayemwataka Jean Charles Ahoua takwimu zake, wewe unataka achezaje? Maanake nimeona watu wameenda mbali sana. Oh, mimi siangalii takwimu. Hebu tuulizane hapa. Yaani alichokuwa nacho yeye ndio mafanikio kwa Simba msimu huu. Mpaka dakika hii tuulizane, ana mchango wa asilimia ngapi Jean Charles Ahoua? Au unataka paka agombane na mwamuzi?
jua.
Anayesema Jean Charles Ahoua kiwango chake bado, anataka kiwango gani? Maanake takwimu haziji from nowhere. Takwimu zinakuja kulingana na fomu uliyokuwa nayo. Uwezo ukawa na takwimu bora, fomu yako mbovu. Nitajie hapa. Kuna mchezaji gani amekuwa na fomu mbovu afu ana takwimu bora? Nitajieni. Hakuna. Yaani mambo ya kishamba. Mimi ninachoambia, takwimu zake ndio ubora wake yule. Au unataka Jean Charles Ahoua wachezaji? Eti mimi siamini kwenye takwimu. Kwa hiyo unataka afanyaje Jean Charles Ahoua? Takwimu zake ndio ubora wake ule. Ana assist ngapi? Ana goli ngapi? Unataka afanyaje Jean Charles Ahoua? Kwa ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania. Ni mambo ya ovyo kupindukia. Yaani unasema mpaka dakika hii Jean Charles Ahoua hana kiwango. Achezaje? Akachezee mbinguni. Labda wewe ambaye ni mchambuzi kumzidi mimi, nataka unipe maelezo. Oh, maji Jean Charles Ahoua mvivu, maji Jean Charles Ahoua kafanya. Sikiliza, ana assist, anafunga. Unataka afanyaje? Akimbia uwanja mzima. Wewe leo umesikia Messi katembea uwanja mzima peke yake?
Wanajua sawa.
Maana Messi ndio mchezaji ambaye ana kiwango bora duniani miaka yote. Cristiano Ronaldo na wengine wamekimbia uwanja mzima peke yao. Kinachowabeba ni nini? Ni mafanikio yao. Mafanikio ni pamoja na takwimu ambazo wamezifanya. Si ndio? Sawa. Naweza nikasema tu kwamba Jean Charles Ahoua ana kiwango bora mpaka dakika hii.
Sawa. Wengi walikuwa wakibeza kuhusiana na marefa wetu hapa nchini Tanzania, wanazibeba Simba na Yanga. Kwa matokeo ya leo ya Simba, refa pia akachangia hapo unavyoona
Yes, mimi kwenye mechi ya leo sijaona kosa la mwamuzi kwa maana ya kwamba kama kuibeba Simba, hapana. Hapana. Yaani sitaki unafiki. Mwamuzi sijaona kuibeba Simba. Na hata katika goli ambalo Singida Black Stars wamekwenda kufungwa ni kauli ya Masanza kwamba Singida Black Stars wanacheza na Academy leo hii. Matokeo yake ni haya hapa. Unakuja kuona Metacha anakwenda kufungwa goli la kibwege. Yaani goli la hovyo. Sheke, golikipa yoyote duniani ambaye ni bora, huwezi ukaenda kuifuata cross ambayo huna uhakika kama unakwenda kuikamata mazima au kwenda kuipunch iende wide mbali. Wewe unakwenda kuurukia mpira ambao huna uhakika nao. Wewe ni golikipa wa viwango vya chini kabisa. Viwango vya chini kabisa. Na niwaambie Musa Kamara awe mwalimu wao, hawa magolikipa wa sawa hawa. Maanake nchi magolikipa wako wawili tu. Musa Kamara na Djigui Diarra wa Young Africans. Magolikipa wako wawili tu, wengine wote unga unga mwana. Amini ninachokuambia, hawa ndio magolikipa ambao wamekuja kutuletea darasa. Magolikipa wetu. Sheke, unakwenda kudaka cross una uhakika nayo wewe golikipa?
ile akajaribu ile.
Haiwezekani. Haiwezekani. Na hapa naanza kupata mashaka kwamba Metacha hii mechi alibeti. Yes, uwezo ukaruka cross una uhakika nayo.
Alibeti tena.
Inawezekana hii mechi Metacha amebeti hii mechi.
Amebetia Simba.
Amebeti yeye. Shehe, ni mambo ya hovyo.
Uwezo ukafanya golikipa wa kiwango kama kile ligi kuu, unakwenda kuruka cross ambayo huna uhakika nayo. Huna uhakika nayo.
Kabeti.
Weekend hii magolikipa ambao wamebeti ni wawili, Musa Kamara na Mohamed Mustafa wa Azam. Umeona ambacho amekifanya kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania? Unaona kabisa golikipa mmemtoa huko, mmelipia vibali vya kazi, mshahara mkubwa, anakwenda kufanya uhuni kama ule. Haiwezekani. Wamefanya uhaini. Hawa ni magolikipa ambao wamebeti kwenye mechi zao. Huu ni uhaini kabisa.
Una kazia kabisa utakuwa umebeti hapo.
Watakuwa wamebeti hii. Metacha kwa goli ambayo amefungwa lile, kabeti ile mechi.
Kwa goli tu.
Kabeti. Metacha kabeti ile mechi. Kwa nini kabeti? Huwezi ukaruka cross ambayo huna uhakika nayo. Yaani unaona kabisa huu mpira huwezi kuudaka. Huu mpira huwezi kwenda kuudive uende popote au kwenda kuupunch. Shekhe kadek yule kabeti. Kabeti. Kabeti.
Sawa, tuzungumzie kiwango cha Ateba. Tumeona kaanzishwa kipindi kaingizwa kipindi cha mwisho kabisa.
Bado Ateba sio mchezaji mbaya, ni approach ya kocha kwamba leo alikuwa anataka aanze na Steven Desse Mukwala ambaye yes, kimsingi amekuwa na performance bora licha kuwa hajapata goli, lakini performance yake imekuwa ni bora. Kwa hiyo sio kana kwamba ni mechi ambayo kwa Leonel Ateba wamedrop kiwango. Hapana, bado mimi nitachelewa. Narudia kusema Simba ili wakina Ateba wawe bora zaidi ya hapa, kina Mukwala wawe bora zaidi ya hapa, Simba inabidi waongeze kina Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, wengine kama wanne hivi waongeze kule mbele. Yaani sio anatoka Jean Charles Ahoua anaingia Wesu Wesu. Wesu Wesu ni mechi za kucheza nayo kwamba unacheza na KMC, unacheza na maforeigners kama Singida Black Stars, umeona wale mayai sana. Mayai sana. Kina Wesu Wesu, sijui kina Edwin Balua, unakutana na watu ambao ina timu ambayo ina wachezaji ambao wametoka magharibi kama Singida Black Stars, wameamua kucheza kweli mpira. Shekhe, wewe sio mchezo. Uliona mechi ya Yanga na Singida Black Stars? Kama hujakaza ile mechi unafungwa. Lakini tazama quality imekwenda kuamua ya Pacome Zouzoua. Wewe unafahamu mchezo? Kwa hiyo hata ndio maana nakwambia Simba kama kweli inataka kufanya vizuri hata kimataifa. Sawa? Awesu Awesu, Edwin Balua, Chasambi, wachezaji wote wa kigeni, amini wachezaji wote wazao ambao wanacheza eneo la juu, wao inabidi wacheze waanzie bench. Lakini wengine wageni wote pale waende pale mbele. Waende pale mbele. She, na nakuelekeza wewe kweli.
Mutale unamuonaje?
Mutale hajacheza, si kwa na injury.
Siku hizi unamuonaje kiwango chake? Wengi wanambeza pia wewe.
Mutale bado ana changamoto ndani ya Simba. Yeah, ana changamoto kubwa ndani ya Simba, kwa kikubwa anataka kupambana zaidi. Lakini aliyemleta Mungu anamuona.
Anamuona kivipi?
Aliyemleta Mutale, Mungu anamuona huko aliko. Na anajua kabisa akafanya sabotage.
Kivipi sasa?
Anajua kabisa Mungu anamuona aliyemleta Mutale, Mungu anamuona huko aliko.
Kabatia kakosea.
Ndio maana sasa Mungu anamuona huko aliko.
Maua yake.
Mungu anamuona huko aliko. Mutale? Mutale bwana, kile ni kichomi kile.
Kilicho
Kile kichomi. Ana kazi kubwa sana kufanya.
sema
Vinginevyo huenda kaondoka mazima pale Simba Sports Club. Yaani naona kabisa Simba wana kila sababu ya kuvunja mzigo. Yaani kuvunja kibubu, kuingia sokoni kwenda kuchukua wachezaji wa maana katika eneo zima la kuattacking. Eneo zima la kuattacking. Sawa, lazima wakachukua watu ili timu iwe na mizania bora. Anatoka Mpanzu anaingia mtu. Hasa anatoka Mpanzu anaingia Wesu Wesu, si msiba huu. Kimataifa, nani kakwambia? Katafute watu. Katafute watu. Anatoka Mpanzu anaingia Edwin Balua. Si wazalau wa Tanzania, lakini ukweli sio upingika, ubora hawana. Mimi ndio nakwambia. Ubora hawana. Yaani pale ibidi anatoka Mpanzu anaingia Yacouba Songne. Umenipata vizuri? Ewa, anatoka Sifa anaingia Faisal Salum. Sawa, kalete be foreigners. Wewe angalia Yanga. Wewe angalia Yanga.
sasa ni Faisal.
Anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mtu anaingia mtu. Wewe mchezo Yanga Afrika. Yanga wana watu na fomu isharudi saizi.
So upande wa ligi kule juu kule bado yupo kileleni. Kwako unaionaje?
Yeah, 2025 Simba inatoboa ikiwa iko kileleni. Kwa hiyo ni jambo zuri kwao, lakini niwaambie tu kwamba wana Simba management yao hataki kujisahau. Kwa sababu mechi 15 nyingine sio lele mama. Sio lele mama. Na waambieni kweli, Simba wasipofanya maboresho dirisha dogo, kama kweli wanaamini kikosi chao hakina haja ya kufanya maongezeko ya kuboresha kikosi chao msimu huu, I say utakuwa ni msimu mgumu sana kwa Simba Sports Club kama wasipofanya maboresho ndani ya kikosi chao, kwa sababu lazima wapate mtu mwingine. Mpanzu amekupa kitu bora dakika 57, anayeingia mwingine ana kitu gani bora kama cha Mpanzu? Unakuja kuona ambaye anaingia hana ubora kama wa Mpanzu, wewe unategemea nini? Anayeingia hana ubora kama Jean Charles Ahoua, wewe unategemea nini? Maana ni msiba. Anayeingia hana ubora mtu kama Kibu Dennis. Mpambanaji Simba